Coach, hongereni kwa mchezo wa leo ambao inawezekana pia ni mchezo wa kwanza wa kirafiki tangu umetoka kwenye mapumziko.
Ya, asante sana.
Nini ambacho kimepatikana kutoka kwa wachezaji baada ya kutoka kwenye mapumziko na kile ambacho labda pengine mlikuwa mnakitarajia mpaka sasa?
Kikubwa ni timu imekaa muda mrefu haijacheza mechi, kwa hiyo ni tumepata mechi ya kirafiki leo ili kurudisha ile fitness, game fitness kwa wachezaji wetu, kwa sababu wamekaa karibia siku ngapi hapa hawajacheza mechi. Kwa hiyo ni moja ya maandalizi ya mechi inayokuja ya Coastal Union. Tumeona tupate mechi angalau kidogo tuwapush wachezaji warudi kwenye ile level ambayo tuliiachia.
Daraja la utimamu wa kimwili kutoka kwa wapinzani wenu na ile ambayo mnaenda kufuata kwa maana kuelekea mchezo dhidi ya Coastal Union inaweza kuwa ni vitu viwili tofauti. Kitaalamu hii inakuwa vipi mpaka mnachagua timu ambazo zinakuwa zina madaraja tofauti na ile timu ambayo mnaenda kukutana nayo?
Siku zote mechi namna hii unapata timu ndogo hizi huwaga zina push sana. Ukiangalia hii timu ambayo tunacheza nayo leo ni timu nzuri. Ni timu ambayo inafanya mazoezi kila siku, wametupa mazoezi mazuri sana. Kwa hiyo inatutosha kwa kiasi kikubwa sana kwa maandalizi ya mechi inayokuja.
Salamu kwa wana Coastal Union ikoje kutoka kwenye performance ya leo na performance ambazo zinatoka kwenye uwanja wa mazoezi?
Salamu ni kisi kikubwa, tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kupata pointi tatu, kwa sababu mechi za sasa hivi haijalishi huko nyumbani wala huko ugenini, mtu yote anaweza kaja akachukua pointi tatu. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kushinda mechi. Ukiangalia mechi iliyopita tumeshinda, kwa hiyo na sisi tunataka kwenda kushinda na hiyo mechi inayokuja.
Ukizingatia ligi kwa maana kwa pre-season mlitumia mkoa wa Arusha kwenye maandalizi yenu ya ligi na mnaenda kucheza dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja wa huko huko Arusha. Inaweza ikawa na faida kwenu au inaweza ikawa hapa tena mzigo kwa sababu mlishatoka kwenye ile hali ya hewa na tena mnaenda kurudi baada ya kitambo kirefu?
Sidhani kama inaweza kutusumbua kwa sababu ni sehemu ambayo tumeizoea, tulikaa pale karibia mwezi mzima, ni sehemu ambayo tumeizoea. Kwa hiyo sidhani kama itatusumbua, ni sehemu ambayo tumeizoea na uwanja ambao tumeshafanya sana mazoezi, kwa hiyo haitatupa shida kwa ajili ya mechi inayokuja.
Timu imeonekana kuruhusu pia magoli game in game out. Nini changamoto ama nini ambacho mmedhamiria kukitengeneza kwa ajili ya michezo ambayo inayofuata?
Nadhani sisi hatujafungwa magoli mengi sana ukiangalia kwenye mechi zetu, na makosa yote ambayo yalikuwa yamejitokeza tumerekebisha. Kwa hiyo all in all tulipofikia mpaka sasa hivi sio pabaya.
Mara baada ya kuzungumza na upande wa Dodoma Jiji, muda huu tunaenda kuzungumza na upande wa Orlando Kaskazini. Bana, mambo vipi?
Safi.
Hongera na pole kwa mchezo.
Asante, asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Fadi Nyoka Phantom.
Siku hii ya leo, nini ambacho kimesababisha nyie kukosa ama kushindwa kupata hayo matokeo?
Kwa sababu kama jinsi unavyoona jana tulikuwa tuna mechi ya ligi kabisa ya mtoano, alafu na tulikuwa tushapokea ombi la hii mechi kwa sababu Dodoma walituomba wenyewe tucheze nao mechi, kwa sababu jinsi tulivyocheza mechi zao tumecheza mechi nao kama tatu, hii hapa ya nne. Kwa zile mechi kuna kitu wameona kwenye timu yetu, kwa wakaona sisi hapa tunaweza tukawapa challenge nzuri, kwa wakawa washatuomba hii mechi tucheze nao. Kwa hiyo tukawa ni ngumu sana kuikataa, na jana tulikuwa tuna mechi nyingine ya ligi pia tumecheza, kwa hiyo ndio maana hii mechi tumekuja tumepoteza kwa goli nyingi sana kwa sababu ya fatiki na mechi iliyotoka jana. Kwa hiyo tumecheza mechi mfululizo ndo imetufanya tuwe hivi leo.
Na labda pengine nini ambacho mnaweza mkawa mmejifunza mara baada ya michezo ya mwanzo? Mlikuwa mnaonekana kuisumbua sana Dodoma Jiji kiasi kwamba mlikuwa mnaweza kushinda. Kuna mechi ambayo mlipata nafasi ya kushinda ama kupata ushindi dhidi yao, lakini hivi sasa imekuwa ni ngumu sana nyie kupata matokeo. Changamoto nini kwa upande wenu?
Changamoto Yani tunashukuru tulipata katika mechi zetu tulizocheza nne tumepata ushindi mechi moja, na kadri siku inavyoenda magoli yanazidi kuongezeka kwa sababu Dodoma Jiji ni Dodoma Jiji kama unavyojua, wana wachezaji wengi quality, sisi bado wadogo wadogo, wengine professional wako wengi sana kuliko wao.
Quality ya Dodoma Jiji imeongezeka.
Labda game plan wanakuja kila siku wanazidi kutuona kila siku, labda wanatufanyia mazoezi, ndio maana wanazidi kutuzidi kila siku.
Na nyie mna mpango gani sasa?
Kwa sasa hivi inabidi turudi tena uwanja wa mazoezi tujiulize tena, maybe labda nidhamu imepungua ya uwanjani, tunaona labda tunaweza sana lakini sio kweli. Inabidi turudi kama mechi za kwanza jinsi tulikuwa tunafanya, turudi na utulivu wetu, tukija kwenye mechi tena tupate kuwaheshimu ili tupate matokeo kama ilivyokuwa mara ya kwanza.